Na Rais William Ruto sasa amesema yuko tayari kuwasikiliza vijana ambao wamekuwa wakiandamana kupinga mswada tata wa fedha.
Naam, rais akizungumza mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, amepongeza kile anasema ni ujasiri wa vijana.
Naam, lakini nje la kanisa la ACK alilokuwa rais, mamia ya vijana waliandamana kutaka rais kuwasikiliza.
Emmanuel Toa anatuarifu zaidi kuhusu yaliyojiri kwenye hafla hii iliyosheheni maafisa wa usalama.
Maandamano ya kupinga mswada wa fedha uliozua utata yalielekezwa katika kanisa la ACK Nyahururu katika kaunti ya Laikipia Jumapili. Vijana wakifika kuendeleza walichokianza juma lililopita. Japo walizuiliwa kuingia katika uwanja ambako Rais William Ruto alikuwa akihudhuria hafla ya kutawazwa kwa kasisi wa kanisa la ACK Nyahururu Meja Samson Mburu, ujumbe wao ulikuwa mmoja.
Wabunge wetu wametupeana, so na sisi tusimame kwa niaba ya Wakenya wote kwenye wako.
Sauti zao zikionekana kumfikia kiongozi wa taifa.
Our young people have stepped forward to engage on the affairs of their country. They have done a democratic duty to stand and be recognized. And I want to tell you, we are going to have a conversation with you so that we can identify your issues.
Rais akionekana kupongeza kile alichosema ni amani na ukomavu wa vijana waandamanaji.
I am very proud of our young people. They have stepped forward tribeless. They have stepped forward peaceful. And I want to tell them we are going to engage them.
And we came and found the young people demonstrating, and I had one of my sons in my car. He jumped out and said, "I am going to my age mates. Those are children from our families. Let us not use any excessive force."
Kabla ya mkutano huo, maafisa wa polisi wenye sare rasmi na wale wenye nguo za raia walishika doria na kufanya msako usiku wa Jumamosi na mchana Jumapili, wakiweka vizuizi kwenye barabara zote zinazotoka na kuingia katika mji wa Nyahururu kwa hofu ya kutokea kwa rabsha za maandamano. Uwanjani pia hakuna aliyesazwa, wakipekuliwa kwa lazima kabla ya kuingia uwanjani. Baadhi ya waandamanaji walikuwa wamempa onyo kasisi mpya wa kanisa hilo kutowapa nafasi wabunge kuzungumza, maagizo hayo yakifuatwa. Maandamano hayo ya Occupy Churches yaliendelea kote nchini Jumapili.
Na baada ya heka heka za Jumapili za kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024, sasa vijana machachari maarufu Gen Z sasa watakuwa wanaelekea tena barabarani Jumanne ijayo wakiendelea kupinga mswada huo ambao wanasema utaongeza mzigo wa bajeti pamoja na kuongeza ushuru kwa wote. Emmanuel To, runinga ya Citizen kutoka katika eneo la Nyahururu, kaunti ya Laikipia.